Kikulacho wanasema kinguoni mwako, na msemo huu waliuelewa vyema wenyeji wa kijiji cha Waisha Kehiri, kaunti ya Laikipia, kwani afisa wa usalama waliyemtegemea kuwalinda alikuwa amegeuka na kuwa chanzo cha masaibu yao.
Askari wale ambaye ndio wanatulinda, hao ndio wanatuiba. Tunaenda kuripoti wapi? Sisi tuko kwa nani kama askari ndio wanakuja kuiba sisi?
Afisa huyo alinaswa jana usiku mwendo wa saa 2 usiku akiiba mifugo kwenye boma la Bina Mbalima.
Akamatwa na mtu akamwambia kwamba akitoa sauti kidogo atauawa.
Siku zake 40 zikawa zimetimia, kwani vijana waliokuwa na hasira walimteketeza hadi kufa. Walidai kuwa walimnasa afisa huyo akijaribu kuvaa magwanda yake akinuia kujificha. Hata hivyo, watu wengine wawili waliokuwa nao walifaulu kutoroka. Mwili wa marehemu ulipatikana leo asubuhi na wenyeji ambao waliweza kumtambua.
Ninamtambua sina chara. Wakati tulirudi hapa asubuhi ndio tulitambua kumbe ni ule askari wetu AP, Administration Police, na akiwa na uniform.
Simuoni saa hii sura yake vile inasemekana ni yeye, mimi namjua.
OCPD wa eneo hilo Bwana Ben Changulo aliweza kuelezea Citizen Nipashe kwamba afisa huyo alikuwa amehamishwa katika kituo hicho cha Waisha Kehiri siku za hivi majuzi.
Wakati ng'ombe yangu amepotea, nilienda mara mbili tatu aniandikia ripoti. Mara moja kwanza amekataa kuniandikia ripoti. Aliniambia hana nafasi ya kuniandikia mimi ripoti, ni mgoje chief.
Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa na mifugo kadhaa waliokuwa wametoka zizini waliweza kurudishwa, jambo lililompa Bina Mbalima afueni. Kisa hiki kinazidi kumulika kikosi cha usalama,
Ati mimi nikiibiwa naenda kuripoti kwa askari, na askari yule naenda kuripoti kwake, ndiye mwizi yule anakuja kuhangaisha sisi.
kwani wameshirikishwa mara nyingi katika wizi katika maeneo kadhaa humu nchini.